Nasaha zangu kwa taasisi zinazowasafirisha mahujaji pamoja na mashehe na walimu wetu kuendelea kuwapa moyo Waislamu wenzetu waliokosa fursa ya kwenda hija kutokata tamaa. Vile vile kwa wale ambao walifikia hatua ya kutoa gharama za safari, waondolewe shaka kuwa fedha zao ziko salama hadi Mwenyezi Mungu atakapowawezesha kwenda kutimiza wajibu wetu huo kama walivyoazimia.
Rais Dr. Mwinyi ameyasema hayo katika ukumbi wa Baraza la Wawakilishi Wete Pemba katika hotuba yake ya Baraza la Eid el-Hajj aliyoitoa kwa wananchi.
Waislamu kadhaa wa Zanzibar, Tanzania na mataifa mengine kama ilivyo kawaida walijiandaa kwenda Maka kutekeleza ibada ya hija mwaka huu huko Saudi Arabia. Hata hivyo, kama mlivyosikia, serikali ya Saudi Arabia ilitangaza kuwazuia Waislamu kutoka nchi za kigeni kwenda kuitekeleza ibada ya hija kwa mwaka huu kutokana na kuendelea kuwepo kwa ugonjwa wa COVID-19 katika mataifa mbalimbali duniani.
Vile vile Alhaji Dr. Mwinyi amesema serikali inaendelea kutekeleza mikakati mbalimbali kwa ajili ya kufanikisha dhamira ya kukifanya kisiwa cha Pemba kuwa ni eneo maalum la kimkakati la uwekezaji.
Tunaendeleza mazungumzo na wawekezaji walioonyesha dhamira ya kushirikiana nasi katika suala hili, hasa katika kukiimarisha kiwanja cha ndege cha Pemba, ujenzi wa bandari na miundombinu ya barabara. Tuendelee kuwa na subira na kushirikiana na serikali ili kuweza kutimiza azma yetu hiyo.
Pamoja na hayo, Alhaji Dr. Mwinyi amewahimiza wananchi wote kuungana katika mapambano dhidi ya vitendo vya udhalilishaji wa kijinsia na watoto pamoja na biashara haramu na matumizi ya dawa za kulevya.
Serikali imefungua ukurasa mpya katika kukabiliana na vitendo hivi viovu ambavyo vinachangia sana kuhatarisha amani katika nchi yetu.
Mapema asubuhi, Alhaji Dr. Mwinyi ameungana pamoja na waumini wa dini ya Kiislamu katika ibada tukufu ya swala ya Eid el-Hajj iliyosaliwa katika viwanja vya Mnazi Mmoja, Wete Pemba.
Kwa kuwa mwenye kuhiji anatarajiwa kuwa mtiifu kwa Mola wake, mpole kwa watu wake, na vile vile kuwa mwadilifu na mnyenyekevu kwa jamii yake. Hivyo jamii ambayo mtu huyo anaishi ndani yake itasalimika na maovu yake na kubaki katika upendo na mashirikiano.
Mara baada ya kumaliza sala ya Eid el-Hajj, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Alhaji Dr. Hussein Ali Mwinyi alitekeleza sunna ya kuchinja, tukio alilolifanya Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba. Nikiripoti mimi ni Omar Ahmed Mcheju.